Akizungumza na wanahabari akiwa mjini Mumias, spika wa bunge la kaunti ya Kakamega James Namatsi anasema kuwa kama serikali ya kaunti hawakuhusishwa kwenye zoezi hilo, akitoa wito kwa wahusika kutumia njia mwafaka ya kufanikisha zoezi hilo.
Involved. I, as the speaker, have not received any communication from Shanta Gold or from NEMA inviting my committee in respect of environment, because I have a committee at the county assembly which deals with matters to do with the environment, water and natural resources. And such invitation has to come through me. And that's, as I say, I can confidently say that we have not been involved. In fact, even one of my members is one of the person who is going to be affected. That is Honorable Amos Liyai. His home is earmarked for compulsory acquisition. Unfortunately, he has not been invited anywhere. He has not participated anywhere. You can imagine if an honorable member is being affected and has not even been informed, he's supposed to be moved. He's hearing these things from the news. Is this what we call public participation?
Spika Namatsi anasema kuwa serikali ilitumia nguvu kupita kiasi na kuwakamata watu wasiokuwa na hatia, wakiwemo wawakilishi wadi wawili Arcadius Liyai na Anne Mulwale pamoja na familia yake yote. Akikashifu vikali unyama huo na kutoa wito kwa serikali kuwaachilia watu wote waliokamatwa.
Mheshimiwa Anne Mulwale kutoka Ikolomani na Mheshimiwa Arcadius Liyai, hao wote wameshikwa na wamepelekwa kwa kituo za polisi mbalimbali, na hata huyo Arcadius Liyai hajulikani mahali ako. Wakati hii kitendo ilikuwa inafanyika hapo Alhamisi, Anne Mulwale alikuwa Kakamega kwa assembly akifanya kazi yake ya uheshimiwa. Hakuwa kwa mahali ambapo watu walikuwa wanapiganiwa, hakuwa amekuwa invited kwa hiyo public participation ambayo walikuwa wanafanya. Na vibaya ni kwamba mheshimiwa ameshikwa na bwana yake na watoto wake wote wamepelekwa kwa police station. Je, watoto wamefanya makosa gani? Bwana yake amefanya makosa gani?
Aidha, ametoa wito kwa viongozi na mashirika husika pamoja na kampuni inayonuia kuwekeza eneo hilo kushiriki mazungumzo na kuhakikisha kuwa wanaelimisha wenyeji.
Walete structured way of participation, waweze kuapproach the leaders, tuanze kufanya civic education kutoka kwa grassroots, kila mtu kwa lugha ambayo wanaelewa. Wasilete watu ambao hata waelewi, wanaongea kwa Kizungu, hapana. Walete wale watu ambao wanaongea kwa lugha ya native, Kiluhya, ile Kidaho, ili watu wetu waelewe, waelezwe kinaga ubaga, waeleze kwamba hii ndio inafanyika na hivi ndio itafanyika. Nikihamishwa hapa nitaenda mahali fulani, ama compensation yangu itaniwezesha kufanya kitu fulani. Tatu, tuweze kuenda through hiyo procedure yote na tuweze kukabidhi Shanta Gold hiyo shamba waweze kufanya kazi yao. And it's going to be beneficial kwa sababu unakumbuka 70% inatakana iende kwa national government, 20% inatakana ikuje kwa county government, 10% inatakana ikue kwa hawa wenye wamekuwa hawa the community, ili waweze kuangaliwa maslahi yao itaenda kwa shule gani.
Nikiripotia Tandao TV kutoka mjini Mumias, kaunti ya Kakamega, mimi ni Vincent Mumia.